Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Hey yo, hey yo, once again, Breath on Air. How are you doing, my people out there? Here's your boy Charles to the Michael, aka Sokolo, Sokolo Brand, the CEO, all the way from BM Online TV. And today, guess what? Kwenye mastori ya BM Online TV nakuletea story ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na mtu mzima Stamina kuachana na aliyekuwa mke wake. So baada ya Stamina kuzungumza mengi kupitia media mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii pia, so leo nakuletea exclusive ambayo hujawahi kuisikia. E bana, kama wewe umeshaitazama video ya Stamina ambayo inaitwa Usiwaze, ambayo ameachia hivi karibuni, nadhani kuna mdada anaonekana amefungwa nyuma na nini. Story ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba Stamina amekuwa akitoka naye kimapenzi kwa muda mrefu sana. Kutoka kwenye chanzo chetu cha habari ambacho kimetupenyezea habari hizi hapa, kinasema kwamba Stamina na mwanadada Tekla wamekaa kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi mpaka hapo mke wake alipokuja kugundua kwamba Stamina anamcheat. So baada ya Stamina kuzunguka media mbalimbali na mitandao ya kijamii kuzungumzia swala zima la mke wake kwamba ndio alimsaliti, issue nzima inaonekana kwamba Stamina ndio mtu wa kwanza ambaye alikuwa anamsaliti mke wake wa kutoka na mwanadada Tekla ambaye tunamuona kwenye video yake mpya. Inasemekana kwamba mwanadada Tekla alikuwa anatoka Mwanza anaenda mpaka Dar es Salaam, sometimes wana hang out Mwanza nini, mtu mzima Stamina anafunguka anamtumia ticket za ndege nini, kumekuwa na vitu vingi sana hapo. So najaribu kufikiria kwamba ina maana mtu mzima Roma alikuwa afahamu issue hizi hapa na kumwambia rafiki yake wa karibu kwamba e bana, unavyofanya si poa na nini na vitu kama hivyo. Kutoka kwenye chanzo chetu cha habari kinasema kwamba mwanadada Tekla anatokea jijini Mwanza, ila kwa sasa mtu mzima Stamina amempangia nyumba fulani maeneo fulani ya Dar es Salaam, so design kama wanaishi wote. Ni kitu ambacho kinasemekana lakini hakijakuwa na uhakika. Baada ya wasanii wengi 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 sana kuzungumzia issue nzima ya Stamina na wimbo wake huu mpya ambayo unaitwa Usiwaze, kuna wengine wametoa mawazo positive, wengine pia wameupokea kwa mawazo ambayo yamekuwa negative, mpaka mtu mzima Z Anto amefikia kutoa wimbo kumjibu kwamba Stamina bana, hata kama umeachana na mke wako sio issue sana kutoa mambo ambayo yalikuwa ndani na kuyaanika hadharani. E bana, ni hayo tu kwa leo kwenye mastori ya BM Online TV. Kama bado huja subscribe, to subscribe right now. Kama bado huja like na comment pia fanya hivyo, utakuwa umetisha sana. Pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakuwa tuna drop mastori yetu. E bana, here is your boy Charles to the Michael aka Sokolo Sokolo Brand, the CEO all the way from BM Online TV. Till the next time, ciao.